Naitwa Frank Nkinda, ni mwenyekiti wa Jumuiya za Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania. Tuko hapa kwa niaba ya wanafunzi wote wa vyuo vya kati na vyuo vikuu nchini. Ninapenda kuchukua fursa hii pia kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Mwinyi, kwa kuendelea kuona umuhimu wa kutusaidia vijana wa Kitanzania, wanafunzi wenye uhitaji wa mikopo kuendelea kupata mikopo hiyo. Ni wazi wiki mbili tatu hizi tumeona kwenye mitandao ya kijamii na maeneo yetu tunayoishi kumekuwa na changamoto kubwa ya watu kulalamikia tozo za miamala. Jambo hili nalo kwa namna moja au nyingine tunaamini serikali ilikuwa na nia njema kabisa. Lakini pamoja na nia hiyo, baada ya Mheshimiwa Rais kuona Watanzania wa hali ya chini wanalalamika kupitia chama chake, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, akaona umuhimu wa kuingilia kati ili kusikiliza namna ambavyo Watanzania wanaona kama ingekuwa basi ingeweza kuwa na msaada au faida kubwa kwao. Kwa hiyo mambo haya matatu hatuna budi sisi kama wasomi kuipongeza serikali, na kama hatutafanya hivi basi tutakuwa hatuitendei haki serikali yetu. Ni wazi unapokuwa mtoto kumtia moyo mzazi, hasa mzazi anayetambua wajibu wake. Tumeona Mheshimiwa Rais yako mambo mengi amekuwa akihangaika nayo ambayo moja kwa moja yanatugusa sisi kama wanafunzi, lakini sisi kama vijana, lakini sisi kama Watanzania kwa ujumla. Yako malalamiko mengi, wengine wanasema rais anasafiri sana, lakini kwa mtu anayeelewa umuhimu wa uchumi wa nchi, kwa sababu kila kitu kinahitaji fedha, na wakati mwingine huwezi kupata fedha ukiwa umejifungia, ni lazima utoke ukatafute fursa ambazo zinaweza kuwasaidia watu wako. Baada ya hapo, niiombe serikali yetu sikivu. Wanafunzi wenzetu wana changamoto nyingi, hasa wawapo vyuoni. Wako wanafunzi sasa hivi wameanza field nadhani Jumatatu kama sikosei, viko vyuo ambavyo vimeshaanza field tangu Jumatatu, lakini mpaka leo hawajapata fedha zao. Na kwa namna moja au nyingine bado bodi haijakuwa na majibu sahihi ni lini wanafunzi hawa wanaweza kupata fedha zao zitakazowasaidia watakapokuwa field. Kwa hiyo wito wetu kwa serikali, tunamuomba Mheshimiwa Rais, na tunamuomba kwa sababu tuna imani kubwa na yeye kwamba mambo haya yako chini ya himaya yake na yako chini ya uwezo wake na ana uwezo wa kuyatatua. Tunamuomba Mheshimiwa Rais atusaidie ili wanafunzi hawa ambao wameshaanza field na hawajapata fedha zao na wanafunzi ambao wanatarajia muda wowote kuanzia Alhamisi na kuendelea kwenda field waweze kupata fedha zao hizi zikawasaidie katika majukumu yao. Wito wangu kwa wasomi wote nchini, wanafunzi na wahitimu, jumuiya yetu ni wazi inawajibika katika pande kuu mbili. Kwanza, inawajibika kulinda maslahi ya wanafunzi. Lakini pili, sisi kama wasomi tuna wajibu kwa nchi yetu. Ni wazi pia kumekuwa na malalamiko mengi kwa sisi vijana kwenye swala la ajira. Ni kweli swala la ajira ni changamoto, lakini sio ajira tu. Ukiangalia maeneo mbalimbali, wako wavuvi wanalalamika, wako wakulima wanalalamika. Serikali yetu imejitahidi sana kwa muda mrefu kuhakikisha inatatua changamoto hizo, lakini na sisi wasomi tumefanya nini juu ya hayo? Ni imani yangu kwamba serikali Inatumia fedha nyingi sana kuhakikisha inaboresha miundombinu ya vyuo vikuu ili kuandaa nguvu kazi ya taifa. Lakini sisi tunaoandaliwa vyuoni tumefanya nini? Tumekuwaje chanzo cha kutatua changamoto hizi zinazowagusa Watanzania wenzetu? Kwa hiyo wito wangu kwa wasomi wote nchini, wale wanafunzi na wahitimu wote, tuna deni kwa taifa letu. Serikali imetuandaa vyema. Serikali imetuwezesha kadri ilivyoona inafaa kuhakikisha tunapata elimu, kuhakikisha inatuandaa kuwa nguvu kazi bora. Lakini je, ni kwa nini lengo hili la serikali halifikiwi? Sisi kama wasomi lazima tufike mahali tujue tunawajibika kwa serikali yetu.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.